Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Leo nimeona bango lingine hapa walipokuwa wakipita, nafikiri chama cha walimu, kinachosema kwamba wao wanaendelea kuhamishwa bila kulipwa pesa. Sasa ninajua viongozi wanaosimamia hizo wizara zinazohamisha hamisha wako hapa. Kama patakuwepo na mkurugenzi au mtu yoyote anaweza akawahamisha watu, anampeleka kule, hajamlipa posho yake ya uhamisho, na wawe bado wanaendelea kufanya kazi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, lisimamie hilo, wao wahame moja kwa moja katika maeneo yao ya kazi, kwa sababu hatuwezi tukawa tunatoa maagizo halafu bado mtu mwingine anaendelea kufanya hivyo hivyo. Tulishasema kwamba ukishamhamisha awe mwalimu au mtumishi yoyote, mlipe pesa yake kabla ya kuhama, na haya ndiyo maagizo tuliyoyatoa, full stop. Sasa kama yupo mwingine mtu yoyote anamhamisha mfanyakazi au mtumishi na hamlipi pesa yake, maana yake yule ni jeuri, na jeuri majibu yake ni kumtoa. Kwa hiyo naagiza tena viongozi ndani ya serikali na maeneo mengine wasiwahamishe watu bila kuwalipa pesa zao. Watu wamekuwa wakihamishwa hapa, anahamishwa hapa, anahamishwa pale, anahamishwa pale, na sababu za msingi za nyingine hazipo. Sasa kama wanahamisha na pesa za kulipa wawe nazo. Kama ni mkurugenzi wa wilaya anahamisha na pesa zake za kuwalipa ziwepo. Ni matumaini yangu sitarudia tena kulizungumza hili katika maisha yangu. Mafanikio haya yametuwezesha kuanza kuajiri watumishi wapya. Mpaka hivi sasa tumeajiri watumishi wapya 18,101, walimu zaidi ya 6,500, watumishi wa afya zaidi ya 3,752, mafundi sanifu wa maabara 386, watumishi wa mambo ya ndani yaani polisi, magereza, uhamiaji na zimamoto zaidi ya 6,164, mahakama watumishi 200 na kada nyingine watumishi 4,132, na tunatarajia kuajiri watumishi wengine 22,150 kabla ya kumalizika kwa mwaka huu wa fedha. Watumishi hawa wote tutakaoajiri watahitaji mishahara, watahitaji posho na mengine mengi. Aidha, tumeweza pia kutekeleza promotion za watumishi 88,016 mpaka hivi sasa. Tunategemea kukamilisha promotion nyingine za watumishi 25,504 kabla ya kukamilika kwa mwaka huu wa fedha. Hivyo tutakuwa tumetoa promotion za watumishi 113,520 kabla ya mwezi Julai mwaka huu 2018. Haya yote yanahitaji pesa. Napenda kuhakikishia kwamba serikali itaendelea kuajiri watumishi wapya na kutekeleza promotion kwa watumishi kadiri bajeti.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.